Basi tunakuombeni nyie ambao mnakula rushwa, tunakuombeni pesa za rushwa, basi wekezeni katika kilimo, nunueni matrekta na tuweze kulima basi. Sasa imefikia hatua ambayo rais wa Urusi anatuhumiwa kuiba ngano kutoka Ukraine na kuzipeleka nchini Urusi. Na papo hapo rais wa Senegal ambaye ni mwakilishi wa Umoja wa Afrika amesafiri kutoka Senegal na kujielekeza nchini Urusi kumwomba rais wa Urusi aweze kuruhusu shehena za nafaka ambazo zimezuiliwa Ukraine kutokana na vita inavyoendelea kati ya mataifa hayo mawili, ili nafaka hizo ziweze kupelekwa barani Afrika ili Waafrika wasiweze kufa na njaa. Ni jambo la kushtua na ni jambo la kusikitisha sana kuona bara kubwa lenye mataifa zaidi ya 50 linategemea chakula kutoka nchini Urusi. Na Urusi ni taifa ambalo linajulikana vizuri sana kwamba ardhi yake si nzuri kabisa kwa kilimo. Ni nchi ambayo inajulikana kwa baridi ambayo huchukua muda mrefu kwa mwaka kuliko bara la Afrika ambalo kila kukicha tunaimba na tulimba mashuleni ya kwamba ardhi ya bara la Afrika ni ardhi ambayo ina rutuba na inaweza kulisha ulimwengu mzima. Vipi bara ambalo lina uwezo wa kulisha ulimwengu mzima sasa linakwenda kuomba chakula kwenye taifa ambalo hali yake ya hewa si rafiki kabisa kwa ukulima? Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. Ee Mungu wetu, tunakuomba utupe mkate wetu wa kila siku. Labda ni mafunzo haya ndiyo ambayo yanamfanya Mwafrika baada ya kusikia katika taarifa za habari ya kwamba mkate umekosekana. Kwa hiyo Mwafrika na imani ya kwamba maombi yake hayakupokelewa na Muumba, ndio maana kuna tishio la baa la njaa barani Afrika. Katika siku za nyuma tumeona katika vyombo vya habari rais wa Senegal Macky Sall ambaye ni mwakilishi wa Umoja wa Afrika ambaye amejielekeza nchini Urusi baada ya kuarifiwa na rais wa Urusi kwenda kuzungumzia hali ambayo inaendelea kutokana na kile ambacho kinazungumziwa huku na kule ya kwamba vita vilivyopo kati ya Urusi na Ukraine vinaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa bara la Afrika na Waafrika kukumbwa na baa la njaa. Kwa hiyo rais wa Senegal alisafiri kutoka Senegal na kujielekeza nchini Urusi, na alipofika nchini Urusi, rais huyo wa Senegal ambaye ni mwakilishi wa Umoja wa Afrika alipofika Urusi walizungumza na rais wa Urusi kuhusu ubepari wa Magharibi. Rais Putin alimzungumzia rais wa Senegal kuhusu ubepari wa Magharibi ya kwamba Urusi ipo bega kwa bega, ipo tayari bega kwa bega kushirikiana na mataifa ya bara la Afrika kupambana dhidi ya ubepari wa Magharibi barani Afrika. Wakati ambapo rais wa Senegal yeye alijielekeza nchini Urusi kumwomba Rais Putin kuweza kurahisisha usafirishaji wa nafaka, ngano ambazo zimezuiliwa Ukraine kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Usafirishaji wa nafaka hizo ziweze kuingia katika mataifa ya bara la Afrika na Waafrika waweze kunusurika na baa la njaa, kwa kuwa kwa sasa ni mataifa mengi barani Afrika kumeonekana uhaba wa chakula, uhaba wa ngano, uhaba wa mkate, na huenda jambo hilo likapelekea matukio ya mwaka 2011 ambayo yalikwenda hivyo mpaka kufikia Muammar Gaddafi kuondolewa madarakani hadi kuuawa na mataifa ya Afrika Magharibi, na hali ambayo iliyokuwepo ya uamsho ilitokana na kupanda kwa bei kwa mkate. Kwa hiyo kuna hofu hiyo katika mataifa kadhaa barani Afrika. Lakini unaweza kujiuliza, kweli barani Afrika watu wanaweza wakafa kwa njaa kutokana na uhaba wa mkate? Ukiangalia asilimia kubwa barani Afrika watu hawali mkate. Ni chakula ambacho kimeletwa na wazungu na Mwafrika hususan kusini mwa jangwa la Sahara, mkate ni chakula ambacho huwa kikiliwa kwa nadra sana, kwa sababu ukikumbuka hata sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa asubuhi kabla ya kwenda shule tulikuwa tukila miogo, viazi, magimbi, na mkate ilikuwa ni jambo ambalo si rahisi kabisa kuona mkate, na mkate ulikuwa ukiliwa labda na watoto wa matajiri ndio ambao walikuwa wakila mkate. Na ukiangalia katika utamaduni wa Mwafrika mkate haupo kabisa. Na ukiangalia wakati vita vilivyokuwa vikianza kati ya Ukraine na Urusi, ilifahamishwa kwamba Afrika, bara la Afrika litakuwa namba moja kuathirika na vita hivyo, kwa kuwa bei za chakula zitapanda kwa kiasi kikubwa. Tuliona mafuta yalipanda bei, mkate huo ulipanda bei, hadi rais wa Uganda alizungumza na kukumbusha ya kwamba Mwafrika ale basi muhogo aidha viazi, kwa sababu mkate sio katika utamaduni wake. Na Rais Museveni kutokana na maneno yake hayo ilionekana kama vile ni utani tu, alikuwa akidhihaki, lakini ukiangalia kweli kwa jicho la tatu utaona ya kwamba Mwafrika kweli arejee katika chakula chake cha asili. Na ukiangalia utaona ya kwamba kuna ukweli, ni imefikia Wakati Mwafrika amekosa chakula. Na ukiangalia kwa jicho la tatu unaweza ukajiuliza wizara ya kilimo inafanya nini? Kila taifa lina wizara ya kilimo, na hadi kufikia hali hii ambayo rais anaweza kufunga safari na kwenda kuomba chakula katika taifa jingine, unaweza kujiuliza wizara ya kilimo inafanya kazi gani? Ukiangalia mataifa bara la Afrika ambayo yametajwa katika orodha hiyo ambayo yanaongoza katika ulaji rushwa na ufisadi, tunakuombeni basi pesa ambazo mnachukua kwa rushwa, tunakuombeni mziwekeze katika sekta ya kilimo, nunueni matrekta, kwa sababu wizara za kilimo kwa sasa barani Afrika inaonekana hakuna kazi inayofanyika kwa kuwa imefikia hatua ya kwenda kuomba chakula. Wizara ya kilimo inafanya kazi gani? Kuna wale ambao wanadai ya kwamba mbolea inahitajika kwa sababu kinyesi tu cha ng'ombe hakitoshi kuwa mbolea, kwa sababu ni idadi ndogo sana ya ng'ombe ambazo zipo kwa sasa. Kwa hiyo inahitajika mbolea mbadala ya kisasa, na ukiangalia ni kitu gani ambacho huwa kinatengeneza mbolea ya kisasa, utagundua ya kwamba ni madini ya fosfati ambayo yanapatikana pia katika ardhi ya bara la Afrika, na utengenezaji wake kitaalamu hadi kuwa mbolea ni suala lingine ambalo linahitaji kulizungumzia, kwa sababu wasomi ambao wamebobea katika chemistry wanaweza wakasimamia suala hilo na kutengeneza mbolea. Lakini vipi wanaweza wakatengeneza fosfati hiyo hadi kuwa mbolea? Ni wataalamu ambao wengine wamechukua jukumu la kubaki zao katika mataifa magharibi ambapo walikwenda kusoma na hadi leo hii wanashindwa kurejea barani Afrika. Wana sababu zao. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba hawasikilizwi, aidha wanapofikisha kile ambacho ilikuwa ni kiu kwa ajili ya kuendeleza mataifa yao, jambo lile wanakuwa hawasikilizwi kiurahisi. Kwa hiyo wanaamua zao wabaki kuwa magharibi, huku bara la Afrika likizidi kutaabika na kuhangaika huku na kule hadi kufikia hatua hii ya kuomba chakula, bara ambalo linadaiwa ya kwamba ni bara ambalo ardhi yake ina rutuba ya kumea chochote kile ambacho kinaweza kulimwa katika ardhi yake. Ni jambo la kushangaza. Inaonekana ya kwamba mkulima hapewi nafasi ambayo anastahili katika jamii ya Waafrika. Inaonekana ni mtu ambaye apewe jembe tu alime barabarani kwake hapo, ale na wajukuu zake na watoto wake, basi inatosha hiyo. Kilimo katika taifa ndio kama vile uti wa mgongo wa maendeleo katika taifa, kwa sababu watu wanakula, na mtu kama hajala hawezi kufanya kitu chochote zaidi ya uhalifu. Ndio maana ukiangalia mataifa mengine yanafanya kila liwezekanalo ili raia wake waweze kula. Wanafikia hadi hatua ya kutengeneza, labda tuseme kwa mfano tomate hizi nyanya inakuwa sio nyanya asilia, bali ni nyanya ambayo inatakiwa kuongezwa vitu fulani, yani hadi rangi inafikia kuongezwa. Kuku hizi tunazoona, kuku inafanya labda wiki mbili, wiki moja tayari inakuwa ni kuku na kuweza kuliwa. Ni mataifa ambayo yameona kuna umuhimu mkubwa raia wake kuweza kupata chakula, kwa sababu pindi unapopata chakula ndio ubongo wako unaweza kufanya kazi vizuri na kuweza kufikiria vizuri kuliko ubongo wa yule mtu ambaye ana njaa. Ni mtu ambaye yupo tayari kufanya lolote, iwe zuri au baya, ili tu aweze kupata kula. Kwa hiyo sekta hii ya kilimo barani Afrika itazamwe kwa jicho la nne, sio la tatu tena, jicho la nne, kwa sababu ndio uti wa mgongo. Kuboreshwe, kuwekwe mifumo ambayo itamsaidia mkulima kulima vizuri. Na kulima vizuri sio kulima kwa jembe, alime kwa trekta. Pesa ile ambayo mtakuwa mkichukua kwa rushwa, basi wekezeni katika kilimo, nunueni matrekta ili watu waweze kulima maeneo makubwa. Na kulima sio kulima tu chochote, kwa sababu kila eneo lina rutuba ya mmea fulani. Kwa mfano, kuna eneo ambalo ukilima maharage utapata mavuno mazuri na hauwezi kulima nyanya katika eneo hilo. Kuna eneo ambalo unaweza ukalima vitunguu ukapata mavuno mazuri, eneo hilo huwezi kulima mchele na kadhalika. Kwa hiyo kuna wataalamu katika sekta ya kilimo ambao wanaweza wakasimamia kuongoza. Mkoa huu unafahamika kwa kulima zao fulani, mkoa huu unafahamika kwa kutoa mavuno mazuri ya zao fulani. Mkoa fulani, kila mkoa unajulikana kwa kitu fulani ambacho kinalimwa katika eneo hilo, na wakati wa mauzo kunakuwa na mfumo ambao pia unahusika na ugavi katika maduka tofauti. Kuna mpangilio wa maduka kabisa. Ukiangalia tena upande mwingine, kilimo ambacho kwa sasa kinapewa kipaumbele kwa muda mrefu kabisa, ambacho kilipelekea kudhoofisha chakula barani Afrika, ni mfumo ambao uliwekwa na wazungu. Ni mfumo, kwa mfano, unakuta taifa fulani linafahamika kwa kilimo cha chai, kilimo cha kahawa, kilimo cha kakao, kilimo cha katani. Hii haikuwa direct moja kwa moja kwa ukiangalia mfumo ambao uliopo kwa sasa katika sekta ya kilimo ni mfumo ambao uliachwa na wazungu, mfumo ambao ulikuwa hauangalii maslahi ya raia wa nchi hiyo. Ukiangalia kwa mfano kilimo cha kahawa, kilimo cha kakao, Kilimo cha pamba, chai na kadhalika. Haya hayakuwa moja kwa moja kwa maslahi ya raia. Ukiangalia haikuwa moja kwa moja na maslahi ya raia wa mataifa hayo, bali ilikuwa kwa ajili ya maslahi ya magharibi, aidha maslahi ya wazungu. Kwa mfano, kakao ilikuwa kwa ajili ya kutengeneza chokoleti, chai ndio kama hivyo kwenda kwa wazungu, kahawa ndio vivyo hivyo, hatuna utamaduni wa kunywa kahawa, lakini wazungu walikuwa wakichukua kahawa kwa ajili yao. Na ukikumbuka tena katika biashara ya utumwa, wazungu walikuja kuwafanya Waafrika wawe watumwa, kulima kwa mfano sukari, miwa, majani ya chai, kahawa, pamba walikuwa wakichukua na kupeleka kwao. Kwa hiyo wakaona bora tu, japokuwa biashara hii tayari imekwisha haramishwa, mataifa haya tayari yamekuwa huru, ila tumeshaacha mfumo huu wa kilimo, hiki ndicho ambacho tutafanya wao walime na kutuletea, na bei pia ni wao ndio ambao wanapanga bei, sio mkulima ndio ambaye anapanga bei, bali ni wao wanunuzi ndio wao wanapanga bei. Kwa hiyo jambo hili tena, pesa ambayo inayoingia ingekuwa pia na maslahi kwa raia, aidha kwa mataifa ambayo yanahusika na kilimo hicho. Kwa mfano mataifa ambayo yanahusika na kilimo cha kakao. Kwa hiyo pesa inayotolewa katika kununua kakao ili kwenda kutengeneza chocolate, kwa hiyo pesa ambayo inatolewa katika kununua kakao na kwenda kutengeneza chocolate, basi pesa hiyo iwekezwe katika kilimo. Kwa mfano katika kilimo cha ndizi. Ukiangalia kwa mfano nchini Ivory Coast wanalima sana ndizi, kwa hiyo wawekeze katika ndizi ili raia aweze kupata ndizi, na mataifa mengine yaweze kufanya hivyo, na kuwepo vitengo maalum ambavyo vinahusika na kusimamia kilimo, na tuachane na kilimo hichi cha jembe. Ukiangalia mtu anapozungumzia kilimo haoni trekta, bali anaona jembe, bibi anakwenda kulima tena na mtoto mgongoni. Naona haipendezi kabisa, na kusema kwamba bara letu ni bara ambalo lina ardhi yenye rutuba, jambo la kwenda kuomba chakula katika taifa jingine, aidha chakula kinakuja kimeandikwa made in nchi fulani, chakula ni aibu sana kwa bara la Afrika. Sidhani kama na nyie mna mtazamo kama wangu, kwa sababu ni jambo ambalo linatia huzuni sana kuona mtu anaomba chakula. Na ukumbuka kwamba mtu ambaye anayekupa sio chakula tu, chochote ambaye anakupa ni mtu ambaye utazidi kumwona juu yako tu wakati wote, ni mtu ambaye atakushinda hadhi kila wakati. Ndio maana kuna tamaduni nyingine, pindi unapompa mtu kitu hawezi kubali kabisa kupokea, kwa sababu anaona kitu kile ambacho atakachopokea kutoka kwako kitakuwa kama vile kinamwathiri kisaikolojia, kila wakati anakumbuka fulani alinipa kitu fulani kilinisaidia hivi. Kwa hiyo ni mtu uweze kujituma ili uweze kuwa huru kwa chochote kile ambacho unachofanya. Tukiangalia kile ambacho tulichoanza kuzungumzia, safari ya rais wa Senegal, mwakilishi wa Umoja wa Afrika kuelekea nchini Urusi. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Urusi ni rafiki wa Afrika, ni rais ambaye anapenda Waafrika, anapenda bara la Afrika, nchi yake ndio ina historia nzuri na bara la Afrika Urusi, katika harakati za kupambana hadi kufikia mataifa bara la Afrika kuwa huru. Kulikuwa na ushirikiano kati ya mataifa bara la Afrika na Urusi, Umoja wa Mataifa, mataifa ambayo yalikuwa ni muungano wa Kisovieti ndio Urusi ya sasa. Kulikuwa na ushirikiano mzuri sana, lakini hakuna urafiki kama tunavyofikiria urafiki. Urafiki kati ya mataifa hakuna, bali ni maslahi, kwa sababu Urusi inaona pindi itakapokuwa na urafiki na bara la Afrika, basi itakuwa na urahisi pia wa kuchukua madini ambayo yanapatikana barani Afrika kama anavyofanya mataifa mengine, kununua kwa njia ambazo sio za kumnufaisha raia, bali kwa watu fulani ambao wanajinufaisha wao binafsi. Kwa hiyo Urusi itachukua madini yale kwa ajili ya kuendeleza kuwa superpower. Itachukua madini, kwa mfano tuzungumzie uranium, itachukua madini ambayo yataipa nguvu katika nishati. Urusi itaendelea kuwa mbabe katika nishati, itachukua madini mengine ambayo yanahitajika katika utengenezaji wa silaha na kadhalika, na Urusi kuendelea kuwa nchi kubwa. Kwa hiyo tuangalie ni utajiri gani ambao tunao barani Afrika na tutautumia vipi ili na sisi kuweza kujikwamua, kujitoa katika hali za shida, kwa sababu ukiangalia picha nyingi za bara la Afrika ni picha ambayo inahudhunisha, na hii huwa mtu unaifahamu pindi ambapo umeshaishi magharibi kidogo. Lazima jambo hili likusumbue katika ubongo wako pindi ambapo picha ya bara la Afrika inapoonyeshwa. Inafikia hadi mtu kwenye taarifa ya habari kunapozungumziwa taifa fulani la bara la Afrika anakuambia njaa. Ndiyo kweli, baadaye tena utaona itazungumziwa njaa, itaonekana watu ni maskini, mazingira mabovu. Kwa nini? Na ni ardhi ambayo ina rutuba ya kila kitu. Jambo hili tunatakiwa kulitazama kwa mtazamo ambao ni chanya ili tuweze kulikwamua, kwa sababu bara la Afrika ni aibu kusikia bara la Afrika watu wanakufa na njaa, na kwa sasa imefikia hadi hatua mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ya bara la Afrika Kwenda kuomba msaada wa chakula, kama itakuwa labda hakuna jambo jingine ambalo limejificha nyuma ya pazia, kwenda kuomba chakula kwenye nchi moja, kwenda kuomba msaada japokuwa sio msaada, bali kutegemea chakula kutoka katika nchi fulani, mataifa zaidi ya 50. Na jambo jingine kwa kumalizia, watu wengi walifurahishwa kuona alivyokaribishwa na kujadili kuhusu ukubwa wa meza ambayo alikaribishiwa rais wa Ufaransa Urusi na ukubwa wa meza iliyokaribishiwa rais wa Senegal Urusi. Yaani watu hawazungumzii umuhimu wa safari ile, ni kitu gani ambacho kimempelekea rais kusafiri na kile ambacho kimezungumziwa kina umuhimu gani, watu watafakari kuhusu kitu gani, kwa sababu tangu vita hiyo ianze kuna vitu vingi ambavyo vilitokea, Waafrika kunyanyaswa huku na kule. Hii ilikuwa ni moja ya sababu ambazo zingemfanya Mwafrika kuweza kuamka na kujaribu kuweka mazingira mazuri katika bara lake, lakini watu wameona kuna umuhimu wa kuzungumzia kuhusu ukubwa, tofauti kati ya ukubwa wa meza aliyokaribishiwa rais wa Ufaransa na ukubwa wa meza aliyokaribishiwa rais wa Senegal. Jambo hili aliingia akilini kabisa. Kyata Online itakuomba tu uweze kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kuwa wengi na kuweza kujadiliana kwenye masuala mengi ambayo yatakuwa yakituhusu.